Na wenyewe tukiimba tunarembwa macho kama tuna degedege. Unaweza ukafikiri ka kiroho, kumbe kapepo kapa. Kwa hiyo jamaa unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamjielewi, wengi mnaishi kwenye mitara isiyojulikana, kwenye mitara isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia, hamuelewi. Alafu bahati mbaya huto tubinti nacho tusema sio kwamba ni tupagani, tumo kanisani, tumo kanisani na wenyewe tukiimba tunarembwa macho kama tuna degedege. Unaweza ukafikiri ka kiroho, kumbe kapepo kapagani kabisa, kanagonganisha vijana, hawaelewani kwa sababu yake. Watu wanatamani wauane. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani? Nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana Paulo anasema hapa, anaowaambia hapa sio wapagani, ni watu wa kanisa. Ni hawa ambao wananena kwa lugha kwa uongo. Ni hawa ambao wanasema namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Unamkanyaga wapi? Alishakukanyaga zamani. Unamkanyageje ambaye wewe uko kwenye nyayo zake? Ndio hawa ambao wanasema mjiepushe na mtu anayeitwa ndugu wakati ni mzinzi, ni mlevi, yumo kanisani anaimba kwaya. Ndio maana juzi kwenye Morning Glory nilisema Waswahili wanasema ndege wanaofanana ndio wanaofanya nini? Lakini ukiyataka maajabu yako kanisani, kwamba ndege wasiofanana wanaruka pamoja. Yaani hapa pana kunguru, pana hondohondo, pana njiwa, pana bata, pana kuku. Wote wako kwenye kwaya moja, wanapiga step pamoja. Kunguru anapiga step, kuku anapiga step, hondohondo naye yuko pale, mwewe yuko hapo. Kama kuna maajabu ya 8 na 9 yako kanisani. Wanakwaya mnaoimba kwaya kanisani, punga mikono. Wewe ni ndege wa aina gani? Ndio maana nashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu kwa kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti. Anajisifia kwa wenzake, yani yule mpiga vyombo yule wa nani yule, yule wa anayepiga gitara nani yule wa kwangu. Unamuuliza wewe mama, yule si mume wa mtu? Kizuri kula na wenzako, pepo mkubwa. Yani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani. Tumeliharibu kanisa, tumeharibu kanisa. Ndio maana Paulo anasema au hamjui kweli? Hivi kweli watu wanafanya haya hawajui?
Na anasema Paulo, watu wa namna hiyo watengwe, tusile nao. Lakini leo angalia kwenye meza ya Bwana, mazinzi nayo yamekinga mdomo, sijui manini nayo yapo na yenyewe tena. Kwenye makanisa yale ambayo unaweka tukombe, mzinzi anachagua kakombe kaliko jaja ili hata kama kalikuwa mbali anachukua kaa kule, maana tu hapa tuko pungufu, anachukua kaa pale anachomoa. Zamani zile wakati mnashirikisha kikombe kimoja mlikuwa mnapata tabu sana. Yaani lizinzi kabisa lilevi, linaona hapa hapa ndio pa kuanzia kuzimulia kwanza kabla sijafika baa. Linang'ang'ania kikombe, mchungaji kidogo, subiri kidogo mchungaji, subiri kidogo. Wewe unashiriki meza ya Bwana, unakunywa kabisa. Kumbe jitu ni levi, linataka kuzimua. Alafu yamo kanisani. Kibaya zaidi, wangekuwepo tu tuseme wamekuja garage wapone. Wanaimba na kuimba. Wamo kwenye kwaya. Na wao wanasema walevi hawauoni ufalme. Uko na jeua. Walevi uka. Ndio maana ukisoma kitabu kile ni kitabu cha Amosi, anasema niondoleeni manini? Makelele yenu. No, leo nimeamua kufundisha, sitaki kuhubiri. Leo sitaki kurusha mawe, nataka nihubiri kichungaji. Obedi au nirushe? Hapana, baba fupi, leo nahubiri kichungaji. Amen. Haleluya. Nguvu ya kujua. Hebu niambie nyewe wenyewe wanakwaya, mungejua mnaimba na mzinzi, mungebaki naye kweli? Hamjui, mnamchagua na cheo, mnampa sijui na nini, mnamwamini, kumbe ibilisi kabisa, mamoni yuko humo, ana amani. Ndio maana kuna vingine vinatoka kabisa huko kwenye uzinzi, vimacho utafikiri kabano, sijui panya aliyebanwa na mlango, hakina aibu. Siku ya Jumapili kapo kanisani, kanajua kalikotokea, kalikolala, ni kazinzi kananuka uzinzi, alafu kapo kanisani. Ndio maana mnasema mbona leo nyimbo haziendi? Haziendi wapi? Fanyeni msako. Kuna tumutu ambacho tunachafua kwaya. Ndio nawaambia waimbaji, kwaya sio madisco wala sio bendi za duniani. Hiki ni kikundi cha wana wa Mungu ambao tunasifu kuanzia duniani mpaka mbinguni kwa Baba yetu. Tunaimba kutoka duniani mpaka kwa Baba. We binti, kama upo, acha hiyo tabia. Kawaambie wale vijana, waambie mimi nilikuwa tapeli. Tafuteni wanawake wazuri wa kuwaoa. Mimi nilikuwa tapeli na mchungaji amenikemea. Kawaambia ukweli. Maana wanakataa mabinti wa maana, wanafikiri wako na wewe, kumbe umewapanga foreign. Hawajuani. Sasa hiyo 9, 10, kuna vijana wa kiume. Hao ndio hatari. Vijana wa kiume hao ndio hatari, yani hawaaminiki kama boda boda. Kwa sababu boda boda hajawahi kulizika abiria. Amekubeba, mnaelekea, akimwona mtu anasema wapi? Unamwambia mbona hujanifikisha mimi? Anasema tunapokwenda sio mbali. Wapi? Narudi nakukuta hapa. Boda boda hawaliziki. Yaani amepata abiria, anatafuta abiria. Unamwambia bwana nipeleke Gongo la Mboto, anasema hatutaenda mzee. Alafu anatafuta mtu abiria hapa Kariakoo. Anamwambia naenda mara moja narudi nikukuta hapa. Yaani akafike Gongo la Mboto, huyu mtu bado anamsubiria hapa. Ameweka booking. Kwa wako vijana wenye tabia ya boda, waendesha boda boda. Yaani haliziki. Ana wachumba karibia sijui mia ngapi. Na Bahati mbaya wengine naimba wote nao kwaya pale, huyu anamwahidi, huyu anamwahidi, huyu anamwahidi. Sasa kabinti ka watu kanakomaa na kuimba, kanajua nimepata wa kwangu hapa, kwa hiyo lazima nijitume, maana tayari application imeshakamilika. Kumbe anajituma kwa jitu ambalo tapeli.